Haleluya, tunawasalimu wote katika jina la Yesu. Mimi kwa majina naitwa Pastor Deus Bundala, ni mchungaji kanisa la ABC Global, na tuko hapa jioni ya leo tumekuletea injili ya baraka sana, na ninakuomba kokote uliko, kwa sababu najua unaendelea na biashara ndio, lakini kwa dakika hizi chache nitakuomba uweze kutusikiliza, kwa sababu kuna maneno ambayo Bwana amekuletea jioni ya leo ili aweze kugeuza maisha yako. Na kabla sijaendelea, nitaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Asante kwa ajili ya kila mfanyabiashara, asante kwa ajili ya watoto, asante kwa ajili ya kina mama, na asante kwa ajili ya kina baba na vijana walioko mahali hapa. Ninaomba neema yako ya wokovu Bwana imguse kila mmoja katika jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, amen. Kama ambavyo nimejitambulisha, mimi naitwa Pastor Deus Bundala. Jioni ya leo nitakuwa na ujumbe ambao umekuja kwa ajili yako, ujumbe wenye kichwa kinasema vizuizi vya wokovu. Vizuizi vya wokovu. Watu wengi ambao hawajaokoka wamekuwa na changamoto hasa kwenye hili eneo la wokovu, kwa sababu wanafikiri wokovu ni kitu cha kawaida. Kwa nini wokovu unazuiliwa? Wokovu unazuiliwa kwa sababu ni kitu ambacho Mungu alikitoa cha thamani kuliko vitu vyote. Ndio maana ukisoma maandiko anasema kwenye kitabu cha Mathayo na ile sura ya Mathayo sura ya 6 na ile mstari wa 33, neno la Mungu nasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, alafu na haya mengine yote mtazidishiwa. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na haya mengine yote mtazidishiwa. Mungu hakuanza na kutafuta pesa kwanza, alianza na kutafuta wokovu. Sasa wokovu kwa sababu ni kitu cha thamani, wanadamu wamebadilisha huo mfumo. Badala ya kuanza kutafuta wokovu, wanatafuta pesa kwanza. Ndio maana ni rahisi sana siku kama ya leo kuja kufanya biashara mahali hapa, lakini ikifika Jumapili unasema umechoka, kwa sababu kuna vizuizi vinavyokuzuia usiokoke. Ndio maana tumekuja jioni ya leo, Mungu akupe neema uokoke na umpokee Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo sasa neno la Mungu liko wazi. Kwanza, badala ya kutafuta ufalme wa Mungu anatafuta mke kwanza. Badala ya kutafuta ufalme wa Mungu anatafuta kazi kwanza. Badala ya kutafuta ufalme wa Mungu anatafuta maisha kwanza. Kuna watu ambao nimekutana nao mtaani wanasema sisi hatuwezi kuokoka mpaka tuwe na magari. Mungu hana muda wa kuchezea hata siku moja. Kama amekupa maisha ya kuishi hapa duniani, Mungu hajakupa huo muda utumie bure. Kuna siku utakwenda mbinguni na utadaiwa. Kuna siku utakwenda kwa Mungu na utadaiwa. Na hiyo siku sasa Mungu atasema wewe utahukumiwa kwa sababu hukujali ile zawadi ya wokovu ambayo Mungu alikupa ukiwa uko hapa duniani. Sasa basi nataka kujifunza jambo moja kwamba Mungu anaporuhusu wewe kuendelea kuwa hai, amekupa muda wa kuendelea kuishi ili uokoke. Ni yamkini wewe ni dada mzuri, unafikiri unapendeza sana unavyotuvalia suruali mtaani. Wewe ni dada mzuri, unafikiri unapendeza sana na utakamata wanaume wengi unavyobakiza maumbile yako uchiishi. Ngoja nikwambie, ni kwa sababu unazuiliwa na shetani usiokoke. Mtu yote anayetembea uchi barabarani ninamfananisha na mtu mwehu. Anayetembea uchi barabarani anafananishwa na kichaa. Vichaa ndio wanaotembea uchi barabarani. Hakuna mtu ambaye ana akili timamu ambaye anaweza kuvaa nguo imechanika mapaja au anaweza kubana makalio halafu akapita barabarani. Hao ni vichaa, wana akili za kutafuta hela. Hao ni vichaa, wana akili za kupata pesa za kula matumbo yao, lakini hawana akili za kuheshimu miili yao. Ukiona anatembea uchi barabarani, ujue kuna kiwango fulani cha akili kimeondoka kwenye ufahamu wako. Kwa hiyo lazima uchukue hatua kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Naomba kila mmoja aseme amen. Naomba nisikie.
Kizuizi cha kwanza cha wokovu ni dhambi. Dhambi inaweza kumzuia mtu kuokoka. Dhambi inaweza kumzuia mtu asimpokee Yesu. Wewe ambaye umekuwa ukiishi kwenye dhambi, inawezekana umejikatia tamaa kabisa ya kuokoka tena, na unasema kwa jinsi nilivyokuwa kahaba, kwa jinsi ambavyo nimezini na wanaume, kwa jinsi ambavyo nimezini na mabinti wadogo, siwezi kuokoka tena. Inawezekana umeteseka na dhambi, pombe, sigara zinakutesa, na kwa sababu hiyo sasa umekuwa na wasiwasi ukasema mimi sijui kama nitaokoka. Mwingine bado yuko kwenye mwamvuli wa dini yake, hiyo dini alipewa na babu yake, hiyo dini alipewa na bibi yake, na ukija ukimhubiria Injili anasema toeni ushamba, huu ni ushamba. Huu sio ushamba rafiki yangu, ngoja nikwambie. Na usijifanye wewe mjanja kwa sababu una dini ya shangazi yako, ya bibi yako, ya babako. Mungu hakuleta dini, bali alimleta Kristo ili aje aokoe wadada ambao wanavaa uchi, wawe na akili timamu na wavae kama watu ambao wanajitambua akili zao. Sema amen. Mungu alimleta Kristo ili amkomboe kijana mmoja ambaye ameshikwa na bangi, sigara na pombe mtaani, ambaye akipata zile akili zake original anaanza kutengeneza mamilioni ya hela. Sema amen.
Amen.
Mtu ambaye ana akili timamu hawezi akapata pesa jioni ya leo kama hivi unavyofanya biashara, halafu jioni anasema ngoja nipite najipongeza kidogo kwenye pombe. Mtu hawezi akapata pesa ana akili timamu, halafu inapofika jioni akasema nitakwenda mahali nijipongeze. Wewe ujipongezi, bali unaua maisha yako. Mwambie jirani yako kama unamfahamu anakunywa pombe au anateseka na dhambi, mwambie dhambi haimpongezi mtu, bali inaua maisha yake. Mwambie jirani yako tena, dhambi haijawahi kuwa pongezi kwa mtu, bali inaua maisha ya mtu. Unapofanya dhambi, mshahara wake ni mauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhambi ni mauti, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima milele. Kwa hiyo usiendelee kukaa dhambini, usiendelee kuwa kwenye mateso ya dhambi. Yesu atakaporudi atakukuta na kizuizi cha dhambi. Wengine mnatembea na dhambi sirini, mnafanya uzinzi sirini. Inawezekana umerogwa, ndio ni sawa. Inawezekana kuna mapepo yalikuroga ukawa mzinzi wa kupindukia, lakini Yesu akija anataka kufungua. Na hata kama hapa kuna mlevi leo na unataka kushuhudia anafunguliwa, aje hapa nimwombee aache kulewa pombe kuanzia leo. Na kama unateseka na uzinzi huko hapa, Yesu yuko tayari kufungua. Ni wewe tu na kupokea ili neno ambalo limekujia ili uwe huru. Kwa hiyo usikubali kuzuiliwa na dhambi. Shetani ameleta dhambi kwenye maisha ya watu kwa sababu anajua kwamba yeye atakwenda nao motoni watu siku ile ya mwisho. Unapoendelea kufanya dhambi, shetani anakuteka ufahamu wako, anakuteka akili zako. Ndio maana wanadamu wa siku hizi wamefanana na mbwa, wanazini hadharani, wanatembea makalio uchi, wanatembea maumbile yao uchi. Kwa sababu gani? Shetani hataki waende mbinguni. Na wengine wanajaribu mpaka watumishi wa Mungu kwa kuwafanyisha uzinzi hadharani. Kwa sababu gani? Shetani amepofusha akili zao ili wasiweze kuona ile injili ya utukufu wa Kristo. Nisikilize vizuri, kama umetumwa na shetani kuangusha watumishi wa Mungu, Mungu atakupiga na utaumia katika jina la Yesu. Kama umetumwa kuendelea kutega hayo makalio yako watege watu wa Mungu, hakitegeki kwa suruali zako katika jina la Yesu. Mungu atakuonya na lazima uache na ubadilike, uanze kuvaa kwa heshima. Watu tukuite dada, sio ukipita mtaani tunaanza kukupigia miruzi kama mbwa. Wewe sio mbwa wala kuku, haustahili kupigiwa miruzi na wanaume, haustahili kupigiwa miruzi unatongozwa ovyo ovyo. Vaa vizuri, jiheshimu. Dhambi ni kizuizi cha wokovu kwenye maisha ya watu. Nisikilize vizuri, kuna kitu mnaita bongo flava. Mnasikiliza bongo flava kila siku na mnafikiri hizo ndizo zinafanya muishi kwa amani. Ngoja nikwambie, hata kama umeachwa na mpenzi wako, wewe unajifariji na bongo flava za Diamond, haupunguzi chochote, bali unaendelea kuongeza mzigo kwenye ufahamu wako na akili yako. Kwa sababu gani? Utaendelea kuwa na mawazo, utaendelea kutenda dhambi na huwezi kuacha uzinzi. Wengine mko hapa, unajua kabisa kale kabinti kameshatuma meseji, bebi, ukimaliza biashara nitumie muamala, usisahau, nipo geto na kusubiria wewe njoo tu. Mko hapa mnamaliza kufanya biashara, mnaenda kulala gesi, na wengine kama mnaishi mbali mnapitia gesi, mnalala huko, mnazini na vibinti. Kuanzia leo acha kuzini, mpokee Bwana Yesu, sema haleluya.
Haleluya.
Ndio.
Kama hutaki kuokoka, Yesu atakupiga siku ya mwisho. Dhambi ni kizuizi kinakuzuia kuokoka. Ukiokoka unakuwa na ujasiri wa kumkiri Yesu mbele za watu, hata kama huko nyuma ulikuwa mvuta bangi au mvuta sigara au mzizi, kwa sababu Yesu anakuja kukomboa akili yako na ufahamu wako, unakuwa sawa sawa. Kizuizi cha pili cha wokovu, kizuizi cha pili cha wokovu, kizuizi cha pili cha wokovu, kizuizi cha pili cha wokovu. Kama tuko pamoja sema amen.
Amen.
Kama tuko pamoja sema amina.
Amina.
Kizuizi cha pili cha wokovu ni hofu ambayo iliyoko kwenye mioyo ya watu. Watu wengi wana hofu kubwa sana, na hii hofu inasimamiwa na shetani. Kwa mfano, hapa nipo na kuhubiria, umesikia nahubiri kwa habari ya pombe, umesikia nahubiri kwa habari ya ulevi, na unasikia hili neno kabisa, unasema mchungaji akimaliza tu mimi wa kwanza kuokoka. Lakini baada ya kumaliza kuhubiri hili neno, unajificha chini ya meza, unasema nani aokoke? Unazuiliwa na hofu ambayo iko kwenye moyo wako, na unaogopa macho ya wanadamu, watanionaje? Kwani wewe unanionaje hapa? Sijapendeza au nimependeza? Nimependeza au sijapendeza? Na nimeokoka au sijaokoka?
Umependeza. Umeokoka.
Nampenda Yesu au simpendi Yesu? Nakemea dhambi au sikemei dhambi? Nakemea dhambi na nimeokoka, sifanyi zinaa, sifanyi uongo wala uasherati, na Yesu ni shahidi kwa sababu alishaniokoa. Wewe hapo Yesu anakuhitaji, anahitaji utoke dhambini. Acha kudanganywa na shetani. Biblia inasema hivi, hamkupewa roho ya hofu wala ya woga, bali mlipewa roho ya ujasiri, ili muwe na ujasiri wa kukemea dhambi. Na Biblia inasema hivi, waoga hukimbia wasipofuatiwa na mtu, bali wenye haki ni majasiri kama simba. Kuna mtu anapita hapa anaona simba anaunguruma. Kuna mtu anapita hapa anaona nyati anaunguruma. Kuna mtu anapita hapa anaona mtu fulani, mtu wa mbinguni anaunguruma. Kwa sababu gani? Nina ujasiri na Yesu Kristo ambaye ameniokoa kutoka dhambini. Wewe ambaye uko hapa, kama una hofu moyoni mwako, kubali kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Dhambi itakutesa, mauti itakutesa, uchawi utakutesa, waganga watakutesa, na hutaokoka mpaka Yesu anarudi, kama utaendelea kuendelea kuikubali hiyo hofu. Kataa hofu, mkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uchawi haujawahi kumpa mtu utajiri. Inawezekana unaroga sana usiku, inawezekana unafanya vitu ambavyo havieleweki usiku, na tunakuona wakati mwingine, kwa sababu mambo yote hatuwezi kuyaweka hadharani. Kuna mwingine amepita hapa ni mchawi, anasema mchungaji kumbe yuko hapa bado yuko hai. Ulikusudia kumuua mchungaji, hawezi kufa, sema amen.
Amina.
Hawezi kufa, sema amen.
Amina.
Nguvu za giza kwa Mungu ni ndogo kuliko Piritoni. Nguvu za giza ni ndogo kuliko Piritoni unavyoziona. Wewe unaogopa uchawi, okoka, wachawi watakuheshimu. Wewe ambaye unaogopa nguvu za giza, okoka, hautaogopa nguvu za giza. Kuna watu mnafanya biashara hapa, hofu ya kurogwa imekufanya ukaenda kwa mganga, ukaenda ukatoa mbuzi, ukaenda ukatoa kafara za watu, ukaenda ukatoa kafara za wanyama, na wengine mnaishi na misukure ndani. Umemchukua mtoto wa mtu umemweka ndani kama msukure, anakufanyia biashara. Wanakuona umetoka wewe kufanya biashara, lakini kumbe huko msukure wako umekaa unaita wateja mahali hapa. Umeweka irizi chini ya Biblia zako hizo, umeweka irizi chini ya makapeti yako hayo, umefunika dawa na asubuhi umewangawanga kidogo ili uuze. Yesu hataki uchawi, anataka uokoke, uache kuroga, umshike yeye, ndiye ambaye anaweza kuokoa. Jumanne iliyopita nilikuwa nahubiri mahali pale, nikahubiri ujumbe nasema utatangatanga hata lini? Acha kutangatanga, acha hofu ya maisha, acha hofu ya wanadamu. Mwanadamu hawezi kusaidia chochote, lazima ukubali kuacha dhambi kwa ujasiri wote. Niko hapa jioni ya leo, nimekuletea injili ili uokoke, uache dhambi na Yesu atakusaidia maisha yako na utakuwa salama. Na naomba nimalizie na kizuizi cha mwisho. Kizuizi cha mwisho ni shughuli za dunia. Kizuizi cha tatu cha mwisho ni kizuizi cha dunia, zile shughuli ambazo ziko duniani. Kwa mfano, leo umepata ujasiri wa kuja kufanya biashara kwa sababu una nguvu. Itafika siku ya Jumapili tunakwambia uje kanisani, utakataa kuokoka na utasema siwezi kuokoka. Sasa Yesu anataka uokoke, uache dhambi, shughuli za dunia zisikuzuie. Wewe kubali.
Watu wanafanya kazi mpaka benki, lakini hawaachi kwenda kanisani. Sembuse wewe tu unauza mabegi ya 25,000 25,000, huendi kanisani. Unauza nguo za 10,000 10,000, hauendi kanisani. Muulize jirani yako, unataka kuwa bilionea? Kama nataka kuwa bilionea, mwambie okoka. Wokovu ndio kila kitu. Unapomtaka Mungu anakuja anakupa vyote. Watu mnaogopa mchakato. Wokovu sio kitu cha siku moja, ni kitu cha mchakato. Utaokoka na utaendelea kujengwa mpaka uje uimarike. Ukitaka pesa za mara moja, matokeo yake ndio wewe unakuja kwenda kwa waganga, haukai na Mungu tena. Yesu yuko hapa kuokoa, sema amen. Yesu yuko hapa kuokoa roho yako, sema amen.
Amen.
Acha shughuli za dunia, ikifika siku ya ibada nenda ibadani. Mungu ametoa siku 7 za wiki na siku moja mwabudu yeye tu, na ikiwezekana nenda hata mkesha wakati mwingine. Watu tunakesha usiku, njoo kwenye mkesha, kwenye ibada, itakusaidia sana. Maneno haya yamekuja kwa ajili yako, sema amen.
Amen.
Maneno haya yamekuja kwa ajili yako, mfanyabiashara wa Nyegezi stendi, sema amen.
Amen.
Yesu yuko tayari kuokoa maisha yako, sema amen. Sema sitarogwa na wachawi, amen. Sema sitarogwa na mjinga mchawi, sema amen. Wachawi hawezi kuroga, wachawi hawezi kuangamiza, wachawi hawezi kwenda kwa waganga wakakuroga wewe ukafa, kama una Yesu moyoni mwako. Je, una hofu ya maisha? Je, una hofu ya dhambi? Je, unasumbuka na dhambi na shughuli nyingi za dunia na unasema natafuta pesa na utajiri? Yesu yuko tayari kukusaidia. Acha kuroga, acha shughuli za dunia, acha dhambi, na Bwana Yesu yuko hapa kuokoa nafsi yako. Kama umesikia maneno haya, unaweza ukakiri kwa kinywa chako na ukaamini moyoni mwako. Ninaamini kabisa ukifanya na mimi sala hii kwa imani, Yesu ataokoa roho yako na utakuwa salama. Naomba nione mikono juu kwa watu ambao wako tayari kuokoka. Nyosha mkono juu. Hata wewe ambaye ulikuwa unaitika amen, nyosha tu mkono juu. Nyosha mkono juu, sema amen. Nyosha mkono juu, sema amen. Wewe ambaye uko tayari kuokoka, weka mkono wako kifuani. Nitaongoza maneno haya mazuri na utampokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, e Bwana Yesu. Naomba nisikie kwa pamoja. Sema, e Bwana Yesu, ninakuomba unisamehe dhambi zangu nilizokosea kwa kujua na kwa kutokujua. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima milele. Asante Bwana Yesu kwa kuokoa maisha yangu. Ninaomba unipe nguvu ya kushinda dhambi, kushinda nguvu za giza, kushinda uchawi, na nikuamini kuanzia leo niwe wa kwako daima. Shala brazonda likahande leka koka satatata. Nitakuombea kwa dakika chache, Yesu ataokoa maisha yako na biashara yako na utakuwa salama. Kokote ulikoweka imani pamoja na mimi, naombea biashara yako. Hakuna mchawi ataroga biashara yako tena, hakuna mchawi ataroga uzao wako. Hautazama pesa, utazaa vitu vyenye nguvu. Weka imani pamoja na mimi napoomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya wafanyabiashara wa eneo hili. Baba, tunateka kila fikra na nguvu zote za yule mwovu, kila nguvu za giza zinazochochea uzinzi kwenye maisha ya watu, zinazochochea uharibifu kwenye biashara za watu, tunaziharibu kwa jina la Yesu Kristo. Kila pepo anayekamata mtaa, kila pepo anayekamata maeneo, tunamwangusha kwa jina la Yesu. Wachawi wanaoroga kabla ya mnada huu, siku moja kabla ya mnada huu wataroga na tutakuta uchawi siku moja mahali hapa, wataibishwa mbele ya mkono wako wenye nguvu kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya biashara watoto wako hao wanapomalizia biashara jioni ya leo, ninaamuru fedha zije, malaika walete fedha kwenye hizo biashara, watu waje wanunue wengi kwenye hizo biashara kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, ninakushukuru, ninakutukuza Mungu mwenye nguvu. Asante kwa ajili ya Mwanza, asante kwa ajili ya Nyegezi, asante kwa ajili ya kanisa la ABC. Baba, tunakushukuru. Amen. Naomba mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Piga makofi ya shangwe na shukurani kwa ajili ya Bwana na roho ambazo zimempokea Yesu leo. Wewe ambaye umeokoka, hongera, na Bwana Yesu yuko tayari kukutunza maisha yako na utakuwa salama. Naomba utamke neno hili la imani. Sema, shetani hautaniweza tena. Sema tena, shetani hautaniweza tena. Yesu.
Ameokoa maisha yako. Naomba nikutambulishe, kanisa letu linapatikana pale kwenye ule mnazi, panaitwa Gemson. Kanisa linaitwa Assembly of Believers Church. Ninayekuhubiria hapa sio mtu wa kawaida. Unaweza ukafikiri labda nimekosa hela za kula, labda ukafikiri nimekosa hela za kununua nguo, au nimekosa mtaji wa biashara, basi nahubiri nipate senti senti. Hapana, ninamhubiri Kristo ambaye anaokoa maisha ya kila mtu na anaweza akamfanya mtu kuwa bilionea. Kama unaweza kupokea neema, sema amen. Nitakuwa bilionea bila uchawi, sema amen. Aha, Yesu anayeweza kuleta fedha anaweza kuhudumia maisha yako pia. Ni msomi wa digrii moja, nimemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam na ninamtumikia Mungu kupitia injili hii ambayo ametupa, ambayo ni uzima kwenye maisha ya watu. Mungu akubariki sana na hongera kwa kupokea injili ya wokovu. Naomba piga tena kelele za shangwe kwa ajili ya Bwana Yesu na mavuno ambayo amejitwalia mahali hapa. Sema amen. Malize.
Beba beba twende. Beba twende pale. Eh?